Mkurugenzi wa elimu ya kujiendeleza Bwana Franklin Karanja amekutana na wakaazi wa eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, katika ukumbi wa Changamwe. Akiongea na wakazi hao, Karanja ameelezea umuhimu wa kupata elimu ya kujiendeleza hasa kwa vijana na watu wazima, huku akiomba washikadau tofauti tofauti kujitokeza ili kuboresha sekta hiyo ya elimu kote nchini.
Mada ya leo tunasema transforming the literacy space. Hii inamaanisha kwamba tunawakaribisha kila ambaye anahusika na mambo ya elimu kujiunga nasi ili tuweze kuimarisha na kuboresha hali ya elimu, haswa hii hali ya elimu ya watu wazima ama elimu endelevu, ili Mkenya wa leo ikifika mwaka ujao aweze kuwa ameweza kujikimu kielimu kufikia kiwango fulani.
Hata hivyo, ameongeza kusema kwamba wako na walimu wenye uzoefu na elimu ya kutosha katika sekta hiyo, huku zaidi ya wanafunzi 300 wakitarajiwa kufanya mtihani wa kitaifa mwishoni wa mwaka huu.
Hivyo wamerudi shuleni na wameweza kusoma na kupata vyeti ile ya KCPE ama KCSE na kuweza kuendeleza maisha yao. Wale ambao tumesajili katika kaunti yetu ya Mombasa kukalia mtihani wa KCPE mwezi wa Oktoba Novemba pale, KCPE ni 105, na wale ambao tumesajili kukalia mtihani wa KCSE wakati huo huo ni 250.
Aidha, ameongezea kwa kuwarai wakazi wa Changamwe na Mombasa kwa ujumla kujitokeza kwa wingi na kujiunga na elimu ya kujiendeleza kwa manufaa ya baadaye, na kusema kwamba elimu ya kujiendeleza haina umri maalum.
Most of our customers ama most of our students range from 25 years all the way to 40, no, not 40, sorry, up to about 60 years. So kwetu hakuna umri, hakuna, we don't have a fixed age. Penda tu kuhamasisha kwamba wale wote ambao wako kule nje waweze kujitokeza ili wajiunge na hii elimu ya watu wazima, hii elimu endelevu, ili waweze kupata ile kwa kimombo tunaita basic education cycle.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Uriel Radhi.